Wife, unajua nimekaa hapa nyumbani kwa takriban wiki 2 sasa. Huoni hata haja ya kuniachia niende ofisini nikawaone pale?
Sawa, wewe tu utakapoamua. Sababu kama ni kweli unaenda kazi na kuruhusu nenda, hamna shida.
Sasa mbona kama ni kweli? Wewe uamini kama mimi naenda kazini?
Basi tu sasa nishakwambia mimi nakuona ueleweki hapa.
Mimi
Umebadilika, kwa hiyo sina asilimia kubwa sana kwamba nitakuamini. Ila kama ni kweli unaenda kazini sawa.
hamna, unajua niliamua kuchukua likizo ya wiki 2 mradi nije nikufurahishe. Sasa kama na penye hapo uamini mamangu, mimi wewe nakupenda. Kwa hiyo naweza nikaacha vitu vyangu vyote nikakaa tu na wewe. Lakini sasa tutakula nini? Lazima tusimamie ili tusije tukafilisika. Alafu hivi unafikiriaje swala la kupata mtoto?
Nakusikiliza tu wewe muda wangu.
Unanisikiza mimi wakati mara mwisho ulisema watu subiri msimu mwakani, mwaka umefika na kuona uko kimya.
Sasa hivi nimeamua nikusikilize.
Au unataka hizi mali zilisiwe na wajomba?
Na nakusikiliza sasa hivi, labda ni sawa sasa hivi kama inahitajika ni sawa.
Sasa wewe umeshakaa sana nyumbani, inabidi nikufungulie ofisi. Kitu gani unatamani ukifanya kiwe kinakuingizia hela?
Labda mimi nafikiria labda duka la nguo.
Duka la nguo. Na umeshawahi kufikiria lina cost kiasi gani?
Sasa kulingana na hizo nguo ambazo labda nitakuwa nahitaji. Maana kuna nguo zimegawanyika mara nyingi. Kwa hiyo labda nikafuatilia kwa sababu sina experience sana, labda nifuatilie alafu nitakujulisha.
Basi fuatilia. Ukishafuatilia niambie mamangu nikuwekee hela ufanye nayo biashara yako. Sasa kesho uje pale kazini, uje uchukue hela. Sawa, ukasuke. Kwa sababu Jumaa weekend tunatakiwa tuondoke. Hatukae nyumbani. Unajua? Kwa hiyo inabidi tujiandae tutoke, usuke upendeze. Pite pale.
Kwa nini unapokea simu?
Watu wa kazini tu hawa. Sasa mimi
Imepigwa mara ya kwanza, umeikata, nimekaa kimya. Imepigwa mara ya pili, unasema watu wa kazini.
sasa ni kwamba mimi sasa hivi niko na mke wangu, lazima nipumzike na mke wangu. Unasikia? Wewe njoo basi tuzungumze. Wewe John. Njoo. Ili nalo unaniambia nisipige mpira, piga simu sasa hivi, napiga simu sasa hivi. Yaani baada ya subiri mimi nimtafute.
Vipi mwanangu je?
Bali Baridi mwanangu hapo mimi nimekuona umemchukulia yule mchumba yule, afu mimi mpenzi wangu Yule mtu wangu sasa mimi nikikukimbizia mimi mara ngapi tunafanya?
Vipi hapo? Unasoma mtu wako. Kwa mwanangu wewe.
Sisi tushafanya ujangili ngapi?
Usiniletee usanii mwanangu to.
Sikuletee usanii mwanangu, yule mpenzi wangu kama mimi tuondoke.
Kumbuka mimi ndo 25, yani mbili za Mola tano za jitu, unajua mwanangu.
Oe. Nakujua mwanangu Burkina Faso, mimi sikupingi mwanangu wewe wa huko. Si unajua yule mama mtu.
Kama cha mama mtu mwanangu.
Sasa mimi nikikufuata mimi tushafanya ukatili mara ngapi? Tushaua mara ngapi mpaka nikufuate huko.
Usiwaze mwanangu hiki hapa. Ila nini?
Yule mama mtu mwanangu, da.
Tajuana juu kwa juu hiyo.
Mwanangu da. Sema baridi hapo wenyewe mwanangu.
Tena unajua nini mwanangu? Yaani hapa tumekuja kuangalia mpira na kula, lakini akili yangu haiko sawa hata kidogo. Trisha. Trisha ndo shida mwanangu katika akili yangu. Anasumbua sana. Nakumbuka ile siku mpaka nikamwambia bosi karudi anahitaji document. Bosi alisafiri. Tumeitwa na bosi mtani kwake tumpeleke document. Unajua ile namna gani bosi akaongezea cha kuongeza. Asinichome kwa bosi akimwambia oh bosi mimi jamani ananisumbua sana. Ananipenda nini? Oh nilimind kinoma rafiki yangu.
Akamwambia bosi.
Kamwambia bosi mwanangu, yaani nilimind kinoma. Sema hivi namna gani yule demu ninavyompenda. Siwezi kuacha kumsumbua. Hata iweje, hata nifukuze kazi, siwezi kumwacha.
Asiendekeza mapenzi unakosa kazi. Kumbuke hilo, ukifuatisha mapenzi utakosa kazi. Na mimi usinisumbue.
Mwanangu tatizo uelewi. Oa yule uelewi. Yaani yule demu natoka kumpenda, afu yule nikiwa naye namna gani mazingira yangu hata kuvimba ile namna gani unaelewa. Unajua?
Endekeza mwenyewe vingine unajiaje tu vinapita mwanangu.
So rahisi mdogo wangu, hoja ikupenda wewe, hujapenda. Hujapenda bado. Ukija kupenda utajua namna gani mimi najifikiria. Ndio kupenda mwanangu.
Mwanangu, kitu kimoja nataka kuna mapenzi na maisha. Kuja kwenye sehemu ya kazi yako ndio sehemu ya maisha yako.
Sasa si ndio? Sio muda wote unafikiri ni muda fulani wa kazi, kuna muda utahitajika.
Pata njia, arudi ulipotoka.
Naomba unisamehe. Kangu samahani, naomba unisaidie hivi vitu.
Shida sio kukusaidia, shida je mnakosea. Yale mnatuona sisi watoto wa mtaani kama vile machokola. Hayo dokumenti ndio iko wapi? Dokumenti ndio ipi? Ndio hii.
Hii huko.
Hii ndio dokumenti. Hamna hela kwanza kabla sijakupa.
Amna.
Shika.
Asante.
Na hivi vingine ila nakurudishia siku nyingine ukipita, so leo tu, yani ukipita siku nyingine kwanza njia marufuku kupita mwisho saa 10 ya mchana.
Utu mkoba.
Yaani ukiona mida kama hivi imefika hamna kupita nchi. Nakurudishia, ila siku nyingine uwe na adabu.
Asante.
Waambie na wenzao kabisa.
Asante, sirudii tena.
Hii simu nabaki naye, maana mimi na laini sina simu.
Amna shida.
Sawa. Hebu njoo njoo.
Asante. Hivi Midori, kweli naweza nikampenda yule mkaka tena muuni? Mbona kama nimeanza kuvutiwa naye. Siku ya kwanza nimekutana naye pale, leo amenisaidia. Kweli mimi Midori naweza nikampenda muuni? Hapana. Hapana, hapana. Haiwezi ikawa. Nikawa na muuni, anavuta sigara, anavuta bangi, nikatoka naye. Inakuwaje ameingia kwenye akili yangu kiasi hiki? Sawa, ngoja nione itakavyokuwa. Itakuwaje?
Karibu.
Asante udugu za kwako.
Safi, niambie.
Shoga yangu unazidi kunawili tu dada, maisha unayapatia. Ah, buzi lako vipi?
Na nawili wapi? Shida tu.
Wewe niache dada, maisha yamenipiga sasa hivi nimechoka hapa nilipo, yani sina hata ile nguvu ya kuchota maji shoga yangu.
Kwa nini?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Aviongeleki magonjwa.
Pole.
Haya za masiku.
Nzuri, nipe stori.
Na stori gani? Nimefolola tu hapa. Kwanza nimekumbuka udugu.
Kwa nini?
Unajua shemeji lako ile tipo tipo hapo bondeni? Dada linanitibua, dada halina hata mia, dada likikaa tu yaani tunapika hivyo na siku nalifuata juzi naomba hela dada. Aniletea story eti nimekupikia nyama, mimi naniona mlafu ya nyama sijui. Na nafika pale namwambia nataka lakini zile nyama dada nilizitamani. Ukiangalia chungu chungu kinaita kweli. Lakini sio shida zangu, shida yangu nilifuata hela hapa ya losheni dada mani imepauka sasa hivi. Nimepauka pau na mchamba pale, oh shemeji yako aondoke sijui. Alitegemea mimi nimefuata shemeji pale. Kumkanda sasa. Maliza hapo natoka. Dada siku basi nifuate nyuma wa rafiki yake pale. Unifuata nyuma hapa umtaa hapa kwenye chochoro dada. Nikasimama niita dada simama samahani. Naambia haya nini mwenzetu? Oh, unajua pale ulivyonisifia naye nilimsifia kidogo dada, bicho likamvimba, kajiona naye blunt. Dada si akaingia mkenge. Leo nikamwambia haya basi haya, akanitumia dada kwenye simu mama kasoma ti. Sasa hivi sio shida zangu dada.
We, ushavuka.
Sio unanielewa. Yaani pasa hivi ningesema na mtu angia simu tu baby, hela ni dada kitambo, yaani sekunde hela inaingia, sio unanielewa. Sasa shida zangu ile tipo tipo ameliacha mimi. Na naona likanifuja tu mtoto wa mwenzie mimi. Na si nilichelewa wapi dada kukutana na yule mkaka. Hii sijui nilikutana na ile libomu ile ambalo lilitaka kunilipukia kesho tu. Sasa hivi dada, kaka vibando bando hivyo vinini vijola havitonipitia pembeni.
Unanawili.
Kwa la zangu dada.
Niambie.
Subiri sasa nikwambie. Hapa nilipo nataka tucheze mchezo, nataka nimpigie wewe shemeji yako ili danga jipya hili. Niongee nao niombe hela. Yaani sekunde dada utashtukizia simu inaingia hapa hela.
Sawa, mpigie nimsikie.
Please. Hello.
Eh,
Oh, vipi?
poa.
Mzima wewe?
Mimi nimekupigia bwana na njaa hapa. Nilipotoka asubuhi tumbo langu haijui chochote baba, yani tumbo langu fanya kuunguruma hapa.
Ah, usijali mama yangu. Unajua hapa nipo ofisini. Nikimaliza kufanya kazi au na kazi namalizia, kuna document nazijaza hapa, nikishamaliza na kufanyia muamala.
Kwa unasaini kwanza mikataba. Haya, nasubiria basi utaniambia basi unitumie basi sasa hivi.
Ah, okay. Ah, poa.
Dada, sasa hivi naingia namaliza kusaini mkataba.
Sio shida zako.
Ah, shida za kwenu nyie sasa hivi nyie endeleeni kukaa kaa. Naona kibegi kuna kuzuia. Sasa hivi wenzako sisi sio type zetu hizi bado kuzaa sana.
Nalea udugu, nikiweza kulea mwenyewe unamjua.
Sasa unalea tu utaendelea kufuja mwenzao akija kutia makofi unaweza kwenda kufuata vibibi vipya.
Usubiri mwanangu akue.
Kwanza shosti nimekumbuka. Hapo unavyoniona nyumbani kwangu sina hata tone la maji. Na hapa niliposhakwambia naumwa. Cha kufanya sasa, kama una mtu unamfahamu yote unamjua, naomba nitafutie mimi anijazie. Huyu shemeji yako akishatuma hiyo hela tu, tunaitoa nampa.
Aya, maana kuna mkaka anamchoteaga maji, ngoja nimpigie.
Nipigie na usubiri mimi dada.
Aya. Simu sijui kaeka wapi. Halo, mambo. Uko wapi? Kama upo karibu na maeneo hapa nyumbani kwangu, naomba uje, kuna rafiki yangu anataka umchotee maji.
Achangamke naye.
Hauna mkokoteni? Njoo basi hivyo hivyo. Aya, sasa hivi. Aya. Aya, nakuja. Subiri kama dakika 2.
Aya, asante.
Shemeji, habari za huko nyumbani?
Salama, tunashukuru.
Baba na mama wako salama?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu kwa salama.
Sisi huko tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa. Japokuwa kuna changamoto changamoto, lakini Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri kabisa. Naona kwanza unanawiri. Hongera, mko salama.
Alhamdulillah. Salama.
Sasa Shem, mimi nimekuita hapa, kuna changamoto imetokea hapa nyumbani, imekuwa ngumu mimi kuisolve peke yangu. Jana shemeji, kuna changamoto ilikuwa imetokea hapa, tuseme sio changamoto, lakini imekuwa changamoto yeye mwenzangu alivyoibeba. Nilikuwa nimekaa naye hapa jana, tukawa tunaongea tu stori za kawaida kama mke na mume wake. Sasa kipindi tunaongea, kuna simu ikawa inaita. Unaona ile simu sasa, kwa kuwa sikutaka usumbufu, nikawa sitaki kuipokea. Nikawa nimeiacha mara ya kwanza, nimeiacha mara ya pili. Sasa mwenzangu baada ya kuona kwamba siipokei, ikabidi ya shout sasa, kwani upokee hii simu? Nikamwambia hizi ni simu za kazini, kwa hiyo sitamani kuzipokea sasa hivi kwa sababu nipo na wewe, nina uwezo wa kwenda kuzisikiliza hata baadaye. Umeona? Yeye mwenzangu bila kutaka maelewano mazuri akanyanyuka akaondoka. Nikajua ni kama kawaida tu yake kwamba atakuwa amekasirika kwa muda atarudi. Lakini cha ajabu jana nimelala peke yangu ndani. Mpaka sasa hivi sijui yuko wapi mimi mke wangu.
Mtihani. Kikweli nimekusikia. Kwanza nikutoe hofu na nikupe na pole. Mkeo yuko sehemu salama. Namaanisha sehemu salama alikuja kwangu baada ya haya yaliyotokea kutoka kwenu, na nimemsikiliza, ila nashukuru kwa hili lilotokea sasa hivi, kwa sababu sikutegemea kama ipo siku nitakaa chini nitaongea na wewe. Mimi shemeji, habari hizi nazisikia muda sana, mdogo wangu analalamikia sana. Nimejitahidi kumwelewesha, tulia, akuvumilie, lakini naona kama sasa hivi limemzidi. Shemeji, tunapeleka wapi hii ndoa?
Lakini shemeji, yeye ni uelewa tu kwamba wale ni watu wa kazini na kazini kuna mambo mengi. Kwa naweza nikapata taarifa ya kushtuka nikiwa na mke wangu, kwa maana sikuhitaji kupokea jana.
Hapana shemeji, mimi ni mtu mzima. Mdogo wangu mara nyingi akufumania. Mara nyingi anajua habari zako za nje, za wanawake wa nje. Shemeji, hivi kweli unaipenda hii ndoa?
Shemeji, mimi naipenda sana ndoa yangu na nampenda sana mke wangu. Siwezi kufanya vitu hivyo, yaani kwamba yeye si mmoja asione kama mimi simpendi au ile simu. Kwanza nimekuelezea na wewe, ni watu wa ofisini, sikuhitaji kupokea kwa sababu sikutaka usumbufu nikiwa niko na nani na mke wangu. Hata wewe pia nimefanya biashara, unajua.
Udugu, kaka mwenye mdogo hapo ananichoteaga maji, ashafika.
Ha! Mtume roho yangu.
He, mbona mmeshtuka hivyo, mnafahamiana?
Leo nishatimba leo.
Sasa shemeji, mimi nimekuelewa, ila nakuomba tia akili maneno yangu. Mimi nitaenda kuzungumza naye kwa mara nyingine, takusaidia na natumaini atanielewa. Wanawake sisi tunajua tunavyoongea wenyewe. Kwa natumaini atanielewa kwa mara nyingine, ila this is the golden chance. Please, nakuomba usimuumize mdogo wangu. Wanaume wanafanya, kuna wanafanya na waonyeshi. Kwa nini wewe? Nikisema nikwambie uache, hauachi kamwe, ila jaribu kuficha.
Huyu ndo mchota maji. Sasa shoga yangu, huyu ndo mwanaume aliyekuwa anakuambia muda wote. Kwanza nisimame mpaka nasikia joto. Shoga yangu, nimevuliwa nguo zote mimi kujitambia kote, mikopo sijui nini nitaweza kopa kunilipia nayo, kumbe ndo hili kopo. Mwanzoni nimeishiwa. Mwanaume ni dume suruali. Hata bora hiyo tipo tipo langu niliacha kule. Najuta mimi dada, ni yani nimeruka mavi, nimekanyaga mkojo, sijaona hapa la kulipata. Nalipeleka wapi sasa mimi hili kitu kama hili? Naja kutumisha rafiki zangu kweli mwanaume mbeba madumu kweli hivi? Ah! Wewe kaka vipi? Mbona kunichafua akili yangu wewe? Nimekuja kwa nimezidi nini limejila?
Wewe umezidi kudanga au mzee kanichoteaga maji.
Dada lilijileta, dada limependeza, kaka smart, kaka si ndio huyu? Akikuja usoni anasema bwana si ndio huyu ni naye? Dada bwana ndio hili beba maji. Mungu wangu mimi. Nalipeleka wapi mimi hili?
Shoga umezidi ulizege.
Nalipeleka wapi? Nimezidi kitu gani? Wanaume sasa hivi watu waongo, kaka hasidi huyu.
Ukimwona smart ndio huyu mchotaji maji nilokuambia.
Kaka hasidi sana huyu mnafiki. Hapana, hata mimi najionea leo hii. Ukisikia ukiona mtu anatembea na gari usijue la kwake ndo haya unajua. Kaka alikuja na tambo. Kaka kaja na kavaa buti chini kapendeza. Kaka kavaa smart. Hata bwanangu alivyolikuta limekaa posi pwa. Nikaiona hili dude tu.
Ulikuwa unanicheka mimi natembea.
Ha? Dada, nimepiga simu shahidi ni wewe. Amesema ajaza dokumenti. Hizi ndio dokumenti. Ha? We baba wewe, hata hebu niangalie usoni, aibu uoni.
Taratibu bwana.
Yatakushuka baba wewe, usiokuwa na haya wewe. Kwa nini usiokuwa? Hebu yani natamani linyonge. Nilipeleke wapi mimi hili? Nilipeleka wapi mimi? Anaenda kumwanzaje mimi bwanangu? Kwa hiyo nishamchama, nishamsuza mbele ya rafiki yake. Kumbe ilikopo kabisa hii.
Kama msamaha.
Hey, wewe.
Mtaa mzima anamjua.
Yaani nakwambiaje?
Huyu ndo mchotaji maji wetu.
Umeniharibia mahusiano, lazima utarudisha wewe, ukaletea pua kabo roho. Wewe vipi wewe? Naongea na wewe niangalie mimi wewe. Haki ya Mungu yaani nimejikanyaga pabaya mimi, najuta mafikira mkidoti wa watu mimi.
Ubaba babake.
Ile michambo sio nchi. Leo nimeyakanyaga. Haya bwana, dokumenti zangu hizi. Dokumenti madumu ya maji, mara mitofali. Baba. Mimi naye nipunguze, nimezidi. Sasa mwanangu akijua itakuwaje? Hebu hata ningeendelea kumdanganya danganya hivi hivi kila siku kila siku nisingeharibu. Bwana nimeharibu mapema. Mungu, kwa nini usingeniepusha mie? Dada anachamba yule. Sasa unaweza pale kapendea nini bwana? Haya.
Washa kwanza tujitu bwana. Chanchangana shamba. Oa jitu.
Poa mwanangu, vipi hapo?
Mwanangu najua unanidai hela yule mpenzi siku ile pale kuja na nini sasa nitakugea kutulia kama ulivyo. Leo mimi mchialo.
Siwaje mwanangu Cholo.
Lako nitakugea ni usiwazi. Washa fast mdogo wangu, sema maisha gani huyo?
Ule kenyewe jau hicho.
Mtembezee mwenzio hivi. Unapo maskani unajibotika boteka kwa mamako hapa.
Kibidi yenyewe jau hicho. Wewe una kilowesha kibiti afu unakuja nacho maskani hivi.
Wewe ndio mmiausho. Washa mtembezee mwenzio mdoto tunajisikiliza sikiliza sikiliza.
Hebu aje sigara.
Poa wewe, ukiwa unamtembezea 25 jivu nalikung'uta.
Ah.
Jitu wewe. Oa msela jitu.
Poa jinsi gani mwanangu Cholo?
Yule bwana shemeji yako, usiingie bwana ukimpola kama vile bwana tutagombana wenyewe kwa wenyewe.
Ah, kumbe ule blamu mwanangu.
Ah, nishakuelekeza. Leo nakuelekeza.
Unaangalia.
Siku nyingine ukimpola kama vile siku nyingine nishakuelekeza. Mara pili tunakuja tunagombana wenyewe kwa wenyewe, tutatoleana midude ujue.
Ile riziki ile.
Oho. Isikirudi wapi wakati yule mpenzi wangu afu anatambua ajabu kweli.
Sabi sikutambua hilo kama mpenzi wako.
Yule shemeji yako.
Afu wewe mwenyewe unajua harakati zetu hizi angai angai mwanangu Cholo.
Sema mpenzi sikuficha. Oa, sema mpenzi wangu jitu sikuficha, anitesa mimi wewe. Anitesa kichizi.
Ah.
Wewe acha bwana. Anitesa mpenzi.
Si hatufagii nywana, hata hizo wenyewe mnafagia nywana.
Yeah. Mpenzi anitesa yule na mimi nampenda basi kisa wakishua sijui mimi maisha yangu maseke. Tia maji tia maji basi na naelewa ndo namna gani.
Wewe mwenyewe unaona mama jetu mimi ninavyoishi naye.
Kabisa.
Nampeleka ninavyotaka mimi.
Sasa mpenzi wako si msela. Mimi yule pale wakishua, vitu vitu tofauti.
Itikadi hauna mwanangu Cholo. Kubwa itikadi.
Kabisa na vipi? Hebu nipe na mimi bwana. Mama nipekee, nafu nimekuja nazo mimi.
Hebu sigara.
Piga kwanza tatu hizo.
Wewe vipi?
Shika kwanza namna gani?
Nimekuja nazo mimi afu naitambua ajabu.
Kula vyeusho mwanangu.
Wewe unaangalia watu wenyewe kuruka nao.
Sikia dogo Jafari.
Oh, Jafari hujamuona nini mpenzi? Mtoto mzuri yule.
Mimi nimesikia sikia tu afu namna gani leo anaruka ruka leo.
Anitesa sema, mpenzi anitesa sana sasa.
Habari zenu?
Sawa mapema mlamu.
Hapo hapo.
Oh.
Mkezo.
Cholo nakuja mara moja.
Bibi. Wajitu pesa bibi.
Ah, mapenzi
Wao nakuja baba. Naambia mchana.
Poa Jafari. Mampenzi mwenyewe si ndio huyo nilomchapa mali siku ile.
Ah, kumbe ndo yule.
Ah, mi tena na feli mwenzio.
Ah, sana.
Sinaga stori za kufeli afu ile mampenzi ndio ule mwanangu.
Sema mpenzi mkali kusema kweli.
Mtoto akishua, tailo mtoto Cholo nini? Anapenda paka neoza.
Ah.
Ila ningekuwa mimi wewe mwenyewe unajua mama yetu ninavyomuendesha. Yule mapenzi mimi nakula mkoba.
Ah, sana.
Na pale ningekuwa ile jinsi gani?
Sema usiende kichwa kichwa bwana.
So kichwa kichwa mapenzi nilikuwa simjui. Mimi katika ngai mdogo wangu hata kama ungekuwa wewe, watoka ruti zako afu namkuta mtu ile wewe hauna hata mia, anavunja tu pakei.
Namna gani?
Ehe. Sasa anavovunja pakei mimi mwenyewe nikawa siele. Mimi nikamla mkoba, si unajua.
Sielewi.
Afu kumbe shemeji ya.
Shemeji yangu.
Ehe. Mama mpenzi anatoka siku hiyo nne mla huo mkoba leo ndo nimemuona.
Samahani Cholo, nimekusumbua.
Bila samani.
Naona ulikuwa na washikaji zako pale.
Unisumbua janja leo. Sawa sawa. Niambie.
Nimekuletea kazawadi aka kadogo, nashukuru.
Ah, hiyo.
Kwa sababu
Hii zawadi yangu mimi, acha nishike kabisa. Zawadi yangu mimi.
kwako hiyo.
Ah, Mungu naipenda. Kweli yangu.
Kwako hiyo, kwako.
So wanangu tena kule naenda navimbia kumbe niteomba picha picha niambie.
Hapana. Asante kwa sababu ile siku umenisaidia, siku ya kwanza, siku ya pili, kulikuwepo na vitu vya kazini.
Sawa.
Kwa hivyo vingepotea vile,
Sahi.
Ningekuwa kwenye matatizo makubwa sana.
Sahi.
Mimi nakushukuru, asante.
Nawe nakushukuru pia kwa zawadi yako. Da. Kuna nini sijui?
Utaenda kuangalia toto, usijali.
Haina shida. Haina shida.
Asante.
Haya bwana. Utanipigia basi.
Nitakupigia.
Huku wanangu akiona kwa taifa shule shule mchoro tugawane, ngoja nipite huku.
Mpenzi.
Vipi?
Fresh vipi?
Fresh.
Na masiku.
Safi.
Sasa unaondoka, umekuja kwa ajili yako mwenzangu unaondoka.
Umekuja kwa ajili yangu?
Baba kwema.
Hamna, naambia na hayo.
Nikumisi hata simu kupiga ndio umesusa kabisa.
Umenimisi.
Mguu ni mguu wako.
Kweli. Basi poa.
Vipi lakini? Baba nimekuja kwa ajili yako, acha kujishaua hivyo. Wewe ndio maana nakuchambaga muda mwingine.
Hamna.
Ah, vipi lakini?
Fresh baadaye.
Baadaye nimekuja kwa ajili yako, nielewe basi nimekuja kwa ajili yako.
Ya niambie. Niambie.
Tena baba mpenzi nakumbuka. Nakumbuka rafiki yako kukutana siku ile.
Yupi?
Yule kifupi fupi fulani hivi alikuja amevaa suruali yake kama bwanga fulani hivi.
Eh, namkumbuka.
Yule rafiki yako bwana amenitongoza.
Umekutongoza?
Ndio, amenifuata fuata, nilivyotoka tu pale akanifuata pale nyuma nini? Akaja akanipiga swaga, piga swaga, akajifanya na hela nini. Sikumkubalia lakini. Sio kaona kama nimemkubalia, hapana, mama amekufuata. Ile mimi na wewe tena.
Haujamkubalia kwa haujamkubalia kwa.
Mimi naweza kusaliti wewe baby. Zetu.
Jamani.
Chengine sasa. Kajifanya na hela sikuta eneo za madumu ya maji huko mwenzio.
Ila bwana.
Nimekulamba sasa kudanganya, mimi ndio nimeamini. Mimi si mpenzi wako.
Wewe umemwona mara ngapi?
Hii ni mara ya pili. Ukiacha siku ya kutoka pale kwako akanifuata nyuma. Hii ni mara ya pili nimemkuta wewe kwa shoga yangu.
Kwa sura yako naikumbuka.
Yaani hata itokee sasa hivi hapa naichora.
Ndio yeye anauza maji au
Anauza maji. Maji hivi ni ile maana kuuza maji. Sio unanielewa? Yaani ni mtu ambaye amebeba kokoteni la maji la madumu anaenda kuuza. Sio unanielewa wewe baba?
hivi?
Nielewe baba mpenzi, mimi sikudanganyi.
Sina hela ujue. Au umekuja kufuata hela? Sina hela mimi.